Natoa zawadi kutokana na mtendaji mchapakazi na mbunifu, haijalishi anatoka kwenye sekta ipi, hata ya elimu, kwa sababu nina dhima ya kuhakikisha kila mmoja anakuwa na bustani hata mashuleni. Umpate wewe ndio mwenyekiti wa usalama wa kata, umpate mwizi tumshughulikie, hata kama ni mtumishi. Mkuu, kuna tukio kule, kuna kisima katika vile visima vya mwaka jana tulivyopewa vya TASAF, visima 19, kimoja hakikamiliki, kuna mtu kaiba saruji, tena saruji imeibiwa kiurahisi tu. Na pia mnaomba nyinyi wenyeviti wa usalama kwenye kata mkawe walinzi wa mali za serikali. Hata kama umeshindwa nyumbani kwako kuna store, hifadhi, kwa sababu hatuna store au hatuna sehemu ya kuhifadhi. Jitoeni. Mimi bwana, sasa hivi nimekuja, sitacheka na nyani hapa mjini. Lindeni mali za umma. Mradi haukamiliki mkuu, eti mtu kaiba, alafu mwizi ni mlinzi. Chukueni walinzi wa jeshi la akiba. Mkuu, sisi tutampa sana ushirikiano mkuu wa jeshi la akiba wilaya, ili tupate askari waaminifu, wazalendo na wazuri, kwa sababu mwizi tunayemkamata kwenye maeneo yetu ni mlinzi huyo huyo. Ikifika saa 7 usiku, saa 6 anaanza kuiba. Yaani kwa kweli mjini kuna matukio ya ajabu, sijui kwa sababu nimetoka kijijini, lakini nyinyi wenyeviti wa usalama wa kata mkabadilishe miondo yenu. Kama kuna mlinzi hajapita jeshi la akiba au JKT, kamwondosheni kazini sehemu yoyote, na hata kama ni shule, mwasaidie walimu wakuu katika vikao vyao na wazazi, kama wanaajiri mlinzi wachukue wa jeshi la akiba. Na uzuri saizi jeshi la akiba, mheshimiwa, tumeshapokea barua wakiomba msaada wa kushirikiana kwa kuwafunza vijana wetu. Sisi Masasi DC tuko tayari kwa kutoa msaada kwa jeshi la akiba. Lakini narudia tena, wenyeviti wa usalama kata mkasimama, sitamfungia mtu macho. Na mkuu, mimi nitaanza nao wale ambao wanalala kuwapeleka kwenye vijiji, na si vijiji vya hapa tu karibu,